Kamata, kamata, kamata. Ah! Amen. Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu katika jina la Yesu. Amen. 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 Wekeni ile. Amen. Asante tu. Asante Baba yangu kwa yote ambayo unayatenda na kwa yote ambayo unaona juu ya watoto wako. Hawana msaada mwingine, msaada wao ni wewe, bali unanena yaliyo mazuri katika mioyo yetu. Asante, asante. Ulisema tukashukuru kwa kila jambo, haijalishi ni mangapi tumeyaona, bali tunashukuru. Asante, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nipungie mkono hewani tu nikusalimie. Asante sana. Tuendelee kupunga. Sijafika huko. Amen. Asante Mungu zifike huko. Uwe mkono wa heri na uliojaa baraka. Katika salimia mwenzako katika nyumba ya Bwana. Amen. Amekaribia. Amen. Lakini kama ungekuwa huko nje ungekuwa mbaya. Mwambie kwa sababu uko hapa wewe uko smart. Kwa sababu smart si wa sura, ni wa roho. Sasa kila roho inayomtafuta Bwana, hiyo roho uko smart. Amen. Sasa andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako ya kumtolea Bwana. Amen. Nataka nikufunze maana ya kumtolea Bwana. Nataka nikufunze maana ya kumtolea Bwana. Mapasta wengi huwa ikifika wakati wa kumtolea Mungu wanahisi uoga. Wale ambao wanajua kanisani kwao kuna watu hawapendi kutoa. Lakini wacha nikwambie, kama kuna ibada inayoheshimika sana ni pale unapochunguzwa roho yako, unampendaje Mungu? Amen. Haleluya. Mungu si kwamba unaweza mchukulia vile unavyomchukulia. Mungu anatusoma na kila ibada zote. Kwa nafsi yako. Sasa wewe ukisikia kipindi cha sadaka unasikia nafsi yako inafanyaje? Inakataa? Ha? Inafurahi? Kwa maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema heri kutoa kuliko, kwa sababu anajua kila moyo unaotoa hupokezwa na Bwana. Lakini wewe unapenda kupewa na upendi kutoa. Haleluya. Utolee Mungu. Biblia inakwambia mnijaribu kwa hiyo njia. Tena maandiko yanasisitiza akasema msiwache kutoa. So unapoacha kutoa ni kama sawasawa na kurudi nyuma katika imani. Amen. So usiwahi kuacha kutoa kwa Mungu wako. Sadaka ina utetezi mkubwa. Sadaka ina ukombozi mkubwa. Sadaka inaweza kukupigania. Sadaka inakutetea. Sadaka inakupatia ushindi. Wewe jiulize kwa nini adui akitaka kwenda kukuroga lazima aagizwe maagizo. Sasa wewe Mungu, hata wewe adui yako akaenda kuagizwa maagizo, akiangaliwa kwa huyu vile anavyosimama na Mungu wake, hutamweza.
Najua hakuna makofi hiyo. Hata leo nimeshangaa kwa sababu mimi ninajua kipindi ni kipindi cha wamama wakishatoka kuhubiri wanambeba jenta, lakini kwa sababu ilikuwa ni mafunzo ya kutuonya leo, kila mmoja amekuwa sikuona mama amembeba ama nilikuwa wapi? Ha? Hata makofi. Kwa nini mnachukia hiyo kitu mkionywa? Kumbe unafurahi kuchapa mtoto, lakini ikifika wakati wa kuchapa wewe. Amen. Na mhubiri vizuri bila maonyo katika hii dunia. Eh? Ama uchukue ile mic nyingine utest ile nyingine. Eh? Hakuna mahali popote mtoto wangu utafika bila maonyo. Alafu enda na kiwango cha watu wako. Tembea na kiwango cha watu wako. Amen. Kuna viwango vya watu tunafaa tutembee navyo tukiwa tumeokoka. Kuna mahali unaweza kukutana na walevi, si ndio? Lakini si kwamba unakaa na walevi. Kuna tofauti ya kukutana na mlevi na kukaa na mlevi. Yesu alisema nilikuja kwa ajili yao, si ni kweli? Lakini hakukuja kukaa na wao, alikuja kukomboa. Haleluya. Usisikie maandiko anasema Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Usifikiri Yesu alienda kukaa kwa wenye dhambi. Alitaka wenye dhambi wabadilike. So Mungu akishakuinua akakuweka level fulani, pia wewe nawe, amen, uangalie watu unaotembea nao level yao na vitu gani unasikia level yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanaweza kukuangusha. Niliona video moja ati jogoo kanapigwa na kale katinye tinye kale jogoo. Nikasema ni Goliathi na Daudi. Amen. So ni kipindi cha matoleo. Andaa sadaka yako takatifu. Andaa sadaka yako iliyo safi ili ukaweze kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hiyo kumtolea Bwana, Mungu akubariki sana na akutendee muujiza kama vile moyo wako unavyotaka kutendewa. Maisha yako yakatawaliwe na Mungu. Kila ombi ulilo nalo ndani ya moyo wako Bwana Yesu akalijibu. Yaani ukaone mambo yanakuja sawa sawa na vile unavyotaka. Amen. Hakuna atakayezuia. Nani atazuia baraka? Eh? Nani atazuia baraka? Kuna mtu anaweza zuia baraka za mtu? Hakuna. Wangapi wanasema hakuna? Amen. Hakuna. Na ni kweli hakuna. Amen.
Alichokipanga Mungu, hata kama kutakuwa na majaribu kiasi gani, utapenya. Utapenya na utatoboa vizuri. Amen. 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 Basi wacha sasa
Ile unasikia sauti ya kwamba nikupe ukiwa umeshikilia sadaka yako. Ikamate kwa mkono wako wa kuume, ambao Kiswahili wanasema mkono wako wa kulia.
Ikamate vizuri. Mwinulie Bwana. Mwinulie Bwana. Mwinulie Bwana kwa mkono. Iwe ni fungu la kumi, iwe ni shukrani, iwe ni sadaka. Amen. Wacha na mimi niinue. Yesu Baba, tazama, imefika wakati sasa wa kuona mioyo yetu vile tunavyokupenda na vile tunavyokuheshimu, ili tunapoomba ujue vile tunaomba na kuamaanisha, kwa sababu imefika kipindi cha kwenda kukutolea. Baba, pokea hii sadaka ya yule mama, ya yule mzee, ya yule kijana, kwa yule mtoto. Jinsi anavyokutolea, kuna mambo yaliyoko katika moyo wake na kuna vitu amekuwa akivililia ili Bwana ukaweze kumtendea. Ameona Baba kwamba yeye hataweza bila wewe, na ndio maana Bwana ameazimia ndani ya moyo wake, amejinyima vile alivyojinyima, lakini akasema Mungu wangu ni muhimu, wacha nimtolee Mungu.
Basi Yesu, itazame hiyo sadaka, itazame hiyo fungu la kumi, tazama hiyo shukrani, tazama vile anavyokutolea, tazama huo moyo unaotoa masaa na majira haya. Baba anahitaji Mungu, anakuhitaji wewe Bwana. Yaani katika sadaka anakuita, katika sadaka anakuita, katika hiyo dhabihu anakuita, katika fungu la kumi anakuita, anakuita vile anavyokutolea, anakuita mkaribie, anakuita Yesu mtazame, anakuita Mungu wangu. Baba, pokea hiyo sadaka, ikawe manukato, ikawe harufu iliyo safi, ikawe harufu ya kubadilisha maisha yako, ikawe harufu ya kubadilisha maisha yako. Baba, pokea katika jina la Yesu. Baba, ikavunja hiyo milima, ikavunja hiyo maroho yaliyosimama kinyume chake, yanayotatiza yake, yanayotatiza njia zake. Baba, pokea sasa. Baba, tunakupatia wewe, maana ni wewe ndio unastahili. Sio kwamba tunatoa kwa ajili ya mwanadamu. Baba, tunatoa kwa ajili yako, tena ni amri yako, tena ni amri yako. Tufanye nini Baba pasipo kukutolea? Yesu Baba, wakina Yeremia walitoa mbele zako, wakina Ibrahimu walitoa mbele zako, wakina Isaka walitoa mbele zako, wakina Yakobo walitoa mbele zako, wakina Dorcas walitoa mbele zako. Mimi ni nani nisiweze kukutolea? Baba, pokea leo, ninatoa ukanipigania kama Dorcas, ukanipigania kama Debora, ukanipigania kama Baraka, ukanipigania kama Yeremia, ukanipigania kama Yusufu, ukanipigania kama Ibrahimu, ukanitetea kama Yakobo na kutolea. Mungu wangu, uonaye matoleo ya watu wako, yule mama, yule mzee, yule kijana, yule msichana, yule mtoto, Baba yangu, bariki, bariki Baba, hayo matoleo, bariki Masia, hayo matoleo, hayo matoleo aliyokutolea, bariki fungu la kumi, bariki huo moyo unaotoa kwa ajili Baba ya maisha yako, ya mtoto wako, ya huduma yako, ya nyumba yako, ya kazi yako, ya masomo yako, anakutolea na magonjwa, anakutolea, anavunja yale maroho ya pale nyumbani, ya pale nyumbani, ya kwa mamako, ya kwa ndugu zako, anayaharibu kupitia sadaka ya Baba, kupitia sadaka anaharibu maroho yote yanayotumwa kinyume chake, ya kujituma kwa mwili wako. Hiyo sadaka tunakutolea. Kama kuna maadui walitoa sadaka juu ya maisha yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya waume zetu, juu ya watoto wetu, juu ya masomo, kuanzia sasa nasi tunatoa hizo sadaka zao, tunazimaliza, tunazichoma, ikawa sadaka iliyojibu kwa moto, kama Elia, kama Elia, kama Elia, kama Elia alitoa sadaka, alitoa dhabihu, alitoa kwa Baba, alitoa Baba, hakuangalia manabii wa Baali walishindwa kwa sadaka ya Elia. Nasi tunashinda wachawi kwa sadaka, tunashinda maadui kwa sadaka, tunashinda mapepo kwa sadaka. Pokea, tupigania, pokea, tupigania, pokea, tutetee, pokea, tuokoe, tukomboe na maagano na madhabahu katika jina la Yesu. Ribabosaya, pokea ukatukomboe. Sisi sio waizi Baba, maana inapofika kipindi cha matoleo tunatoa zaka zetu zilizo kamili mbele zako. Si vizuri nikuibie Mungu wangu, ni vizuri nikamilishe, maana ni ibada hii. Nisipokamilisha ibada hii nitajiona mkosaji, na Baba utanibariki. Lakini ninapokamilisha sadaka hii, kwa maana ni ibada yako takatifu, Baba utanionekania. Na kwa wale hawana siku ya leo, si kwamba hawana wapende kukutolea, bali ni hali walipata tu. Mungu kanene siku nyingine na wao wapate, ili wakaweze kukutolea. Na kushukuru kwa kila mpendwa atakayefika katika madhabahu haya ambayo tunakuja kuweka dhabihu zetu. Mungu katubariki tunapokuja madhabahuni na kuweka dhabihu zetu.
Tuonekanie tunapokuja madhabahuni Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Kuna yule mama anatoa kwa ajili ya maisha yake pamoja na watoto wake, pamoja na ndoa yake, pamoja na kila kitu anachokifanya mbele zako. Mwingine ni biashara yake, mwingine ni familia, mwingine ni masomo ya watoto wake, na mwingine ni masomo yake, mwingine ni familia yake apate amani, mwingine ni ndugu zake wamekosa kuelewana. Sadaka hii ikafanyike uwepo, ikawafunike wale ambao hawapo nasi sasa, wako mbali nasi, ikawe na nguvu ya kufika kila mahali. Tunatoa kwamba Bwana, tukikamilisha ibada hii unaenda kutubariki. Asante kwa Mungu unaenda kutuonekania. Yule anayedai mtoto napokuja katika madhabahu hii, Mungu wangu akapokee mimba yake. Yule anahitaji kuzaa akazae tu. Yule anahitaji kazi akapokee kazi tu. Yule anahitaji uzima akapokee uzima tu. Yule anahitaji afya akapokee afya. Haijalishi ni magonjwa gani Baba, kila magonjwa yako kwako ina tiba. Yesu, wale wagonjwa ikawe ni tiba yao hiyo sadaka Bwana. Haina haja wakanunue madawa, wewe ni zaidi ya madawa. Ponye kama ni pressure, ponye kama ni sukari, kama ni vidonda vya tumbo, uvimbe, miguu yake, mikono, kichwa, tumbo, ni familia yake, ni watoto wake. Yesu ukatende. Anahitaji kubarikiwa na aendelee mbele, na yeye awe na boma lake yako mikononi mwako. Tunapoenda kutoa, Baba ukatubariki, na lile ambalo sijaliomba, hiyo sadaka itanena na itakamilisha lile ombi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na mtetezi wetu, tunaenda kumtolea Baba, tumeomba na hata kuamini. Amen. Tutoe.